Kufa. Na kwetu kulikuwa na njaa, njaa mingi sana. Njaa ilikuwa mingi sana. Tunakulanga tu mara moja kwa siku. Na hata hiyo kondoo ilikuwa nachunga si yetu na mbuzi, ilikuwa ya jirani. Ndio tusaidiwe chakula hata tukule. Lakini siku hiyo nilikuja nyumbani nikapata, wakati huo mahema haikukua, nilipata watu wamejaa. Wamepika chai, chakula iko githeri, na ndio mpaka wazike kuka. Tulikula. Mpaka nikaona kumbe mtu akikufa kumbe tunakula. Kumbe njaa ilikuwa. Sasa unajua nyanya alikuwa amebaki. Siku moja mama ananiambia, "Wewe unachunga kondoo." Sasa njaa, unajua amezika chakula tena hakuna. Nikamwambia hata ambie nyanya akufe tena tukule. Sasa akikufa ndio tunapata chakula. Bwana Yesu asifiwe. Psychology ya watoto. Mafundisho ya Sunday school ni ya maana sana. Na ndio tumekubaliana tutatuma walimu wawili kutoka hapa. Kutoka hapa tarehe 25 mwezi wa 6. Tarehe 25 mwezi wa 6 tutatuma walimu wawili, tutawalipia transport, tutawalipia kwenda kukula, waende wa train siku ngapi? 2. Bwana Yesu asifiwe. Waende watrainiwe na mwalimu mwenyewe. Alafu watarudi hapa wa train wengine. Tumeamua ministry yetu yenyewe inaenda kuwa na curriculum ya Sunday school. Na tunaenda kuwa na tracts za Sunday school. Vile tunafundisha hapa ndio vile town wanafundisha, ndio vile makutano wanafundisha, kila mahali unafundishwa. Otherwise, God bless you so much. Jipigie makofi kwa kututuma sisi. Pokeeni salamu kutoka kwa askofu mkuu. Sema niwasalimie, amenipigia hata asubuhi hii akasema niwasalimie. Pokeeni salamu, nimekuwa kwa ofisi, amepiga simu, anaenda Laikipia, anaenda kuhubiri Laikipia na akasema niwasalimie. Pokeeni salamu hizo katika jina la Yesu Kristo. Tuna kanisa letu la Busia mahali inaitwa Murumba. Nimeongea na wao, wameanza ibada. Nimewaambia waendelee vizuri na wakasema niwasalimie. Pokeeni hizo salamu pia. Amen. Sunday school karibuni sana, tuweze kuombea katika jina la Yesu Kristo. We care for you people, tunawajali, tunaombea Mungu awabariki sana. Mungu akumbuke katika yote yale mnafanya. Sunday school, watoto hawa ni ombi langu, ni ombi langu watoto hawa, Mungu awabariki. Ni ombi langu Mungu awabariki. Na walimu wa Sunday school tafadhali mtakuwa mna alternate wale wanafundisha Jumapili hii, wakuje Jumapili ijayo, wasiende, wabaki kwa ibada ili waweze kubarikiwa. Na wale wanafundisha kujeni upande huu, msijae huko sana, kuna nafasi upande huu. Kuna nafasi upande huu wengine. Amen. Amen, wapange. Na mimi nataka wapige magoti wote kabisa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Na hata kama mimi siko wakati ya kuombea watoto Sunday school, usiharakishe. Usiharakishe. Wapige magoti, watulie, waweze kufunga macho na tuweze kuombea. Hii kitu tunafanya hapa, tunawarogea kwa madhabahu hapa. Hawataharibika. Hawataharibika. Hawatapotea. Bwana Yesu asifiwe. Hawataingia kwa chang'aa, hawataingia kwa madawa ya kulevya. Hawa tunawafunika na damu ya Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaweka wakfu watoto hawa. Tunawaombea sasa. Tunawafunika kwa damu yako. Wanapoenda kufundishwa, Mungu Bwana, fungua masikio yao ya kiroho waweze kuelewa neno lako, waweze kuwa watoto kukuheshimu na kukutumikia katika maisha yao ya baadaye. Ninakemea mwovu shetani, haijalishi mahali wanatoka, haijalishi wazazi wao kama wako ama hawako, wewe ndio baba yao, wewe ndio kiongozi wao. Baba, ni asante kwa kulinda watoto hawa, ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Asante Bwana, wabariki sana. Mimi nafurahia sana hata wengine wanalala hapa, nafurahia sana. Umeona vile wanafanya? That revelation, vingine vinalala hapa. Vibarikiwe sana katika jina la Yesu Kristo. Wapigie makofi watoto hawa. Wapigie makofi. Asante sana, asante sana. Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana.
Ndugu, karibuni sana, tunawapenda, tuko wazima, tulienda vizuri, tukarudi vizuri. God bless you. Walimu wa Sunday school, mtuchungie tu wasivunje viti, wasivunje viti. Itakuwa ni vizuri sana, wasivunje viti. Tumekuwa tukisema tuko na program ya kununua viti hapa. Onyesha hapo hapo hapo. Hapo, onyesha viti. Halo, Na tuko na program ya kununua maua smart. Maua smart tuweke wapi? Hapa. Hii nataka kupeleka kwa ofisi yangu hii maua hii smart. Na hiyo viti nataka kupeleka kwa ofisi yangu. Nataka kununua viti 6 hapo na amen. Asante. Yes. Amen. Hii ni safi lakini inaanguka anguka. Ni safi lakini inaanguka anguka. Bwana awabariki sana. Nataka tufungue nami kitabu cha Marko Mtakatifu mlango wa 15. Marko Mtakatifu mlango wa 15 kuanzia mstari wa kwanza nitahubiri tu mpaka mstari wa 15. Mstari wa kwanza hadi 15. Marko 15 mstari wa kwanza hadi 15. Lakini tutasoma tu mistari michache na itakuwa ni vizuri sana. Biblia inasema from verse 1, very early in the morning the chief priests with the elders, the teachers of the law, and the whole Sanhedrin made their plans. So they bound Jesus, led him away, and handed him over to Pilate. Verse 2, are you the king of the Jews? Asked Pilate. You have said so, Jesus replied. The chief priests accused him of many things. So again, Pilate asked him, aren't you going to answer? See how many things they are accusing you of. Verse 5, but Jesus still made no reply, and Pilate was amazed. Verse 6, now it was the custom of the festival to release a prisoner whom the people requested. Verse 7, a man called Barabbas. Barabbas was in prison with the rebels who had committed murder in the uprising. The crowd came up and asked Pilate to do for them what he usually did. Verse 9, do you want me to release to you the king of the Jews? Asked Pilate. Verse 10, knowing it was out of self-interest that the chief priests had handed Jesus over to him. Verse 11, but the chief priests stirred up the crowd to get Pilate to release Barabbas instead. Verse 12, what shall I do then with the one you call the king of the Jews? Pilate asked them. Verse 13, crucify him, they shouted. Verse 14, why? What crime has he committed? Bwana Yesu asifiwe. I want to talk about the topic, what crime has he committed? Bwana Yesu asifiwe. But they shouted all the louder, crucify him. Waiting to satisfy the crowd, Pilate released Barabbas to them. He had Jesus flogged and handed him over to be crucified. Oh, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuzungumza habari za Yesu Kristo. Yesu Kristo mwana wa Mungu ambaye Biblia inasema hakujua dhambi, lakini alibeba dhambi zetu. Nataka Pastor Kamau usome kwa Kiswahili kwa sababu ya wale hawaelewi Kiingereza, some kwa ustadi sana. Nataka kuzungumzia mambo ya Yesu Kristo. Amen.
Amen. Mara kulipokuwa asubuhi, wakuu wa makuhani walifanya shauri pamoja na wazee na waandishi wa baraza nzima, wakamfunga Yesu, wakamchukua, wakamleta mbele ya Pilato. Pilato akamuuliza, wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi? Akajibu akamwambia, wewe wasema.
Nao wakuu wa makuhani walikuwa wakimshtaki mambo mengi. Pilato akamuuliza tena akisema, hujibu neno? Tazama, ni mambo mangapi wanayokushtaki? Wala Yesu hakujibu neno tena, hata Pilato akastaajabu. Basi wakati wa sikukuu huwafungulia mfungwa mmoja wamwombaye. Palikuwa na mtu aitwaye Baraba, amefungwa pamoja na watu waliofanya fitina na kufanya uuaji katika fitina ile. Makutano wakaja wakaanza kuomba awafanyie kama vile alivyozoea. Pilato akajibu akisema, je, mnataka niwafungulie mfalme wa Wayahudi? Kwa maana alitambua ya kuwa wakuu wa makuhani wamemtoa kwa husuda. Lakini ni wakuu wa makuhani wakawataharakisha makutano kwamba afadhali awafungulie Baraba. Pilato akajibu tena akawaambia, basi nimtendeje huyu mnayenena kuwa ni mfalme wa Wayahudi? Wakapiga kelele tena, msulubishe. Pilato akawaambia, kwani ni ubaya gani aliyoutenda? Wakazidi kupiga kelele, msulubishe. Pilato akipenda kuwaridhisha makutano, akawafungulia Baraba, akamtoa Yesu baada ya kumpiga mijeledi ili asulubiwe.
Amen. Kiswahili nasema ni ubaya gani aliyotenda. Sisi sote tunajua Yesu Kristo ni mwana wa Mungu na Yesu Kristo ni mtakatifu. Yesu Kristo hakutenda dhambi. Nia ya Yesu Kristo kuja katika ulimwengu ni kuja kuokoa ulimwengu. Baada ya Mungu kuona ulimwengu umechanganyikiwa, watu wanatembea katika giza, akaona amtume mwanawe Yesu Kristo aje azaliwe kwa mwanamke kama mwanadamu yeyote wa kawaida, ili aweze kuokoa ulimwengu kutokana na dhambi zao. Na Biblia inasema wakati Yesu alikuja akasema, mlikuwa mmebebeshwa mizigo, mimi nimekuja kuwaondolea mizigo. Na akasema, njooni kwangu nyote msumbukao na kulemewa na mizigo mizito. Akasema, maana mzigo wangu ni mwepesi na ni laini. Bwana Yesu asifiwe. Yeyote abebaye mzigo wa Yesu Kristo haitamlemea. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua kuna watu wamelemewa na mizigo ya shetani. Kuna watu wamelemewa na mizigo ya maisha. Kuna watu wamelemewa na mizigo ya watoto. Kuna watu wamelemewa na mizigo ya dunia hii. Lakini nataka nikwambie, Yesu Kristo alikuja kutupumzisha na mizigo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wakati Yesu alikuja, chochote alikuwa anatenda, Wayahudi walikuwa kinyume nayo. Wakati alienda kukula na watu, wanasema anakula na watenda dhambi. Wakati anaambia watu wasitoe sadaka kwa mashetani, wanasema amekataza watu kutoa ushuru. Walimlaumu kwa njia zote zile. Wakati wanasema yeye ni mwana wa Mungu, wanaambia mfalme anajiita kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Lakini wapendwa, si kwamba alijiita, yeye ni mwana wa Mungu. Sote tunajua yeye ni mwana wa Mungu. Hata mapepo yanajua yeye ni mwana wa Mungu. Praise the Lord. Yesu Kristo ikafika mahali akatabiri kushikwa kwake, kusulubishwa kwake na kufufuka kwake. Lakini Biblia inasema ikafika siku mahali tumesoma from verse 1, walimshika wakamuweka gerezani, maana walimtafuta sana baada ya huyo jamaa mwanafunzi wake kumsaliti, kumuuza, kupewa pesa. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tusikubali kuombwa, tusikubali tamaa za dunia hii zifanye tuachane na wokovu. Tusifanye shida dunia hii zifanye tuachane na wokovu. Tusiwache tamaa ya dunia hii ifanye tumkufuru Jehova. Biblia inasema yeye ni sawa jana, leo na hata milele. Biblia inasema mtumainiao Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele. Nataka nikutabirie mpendwa, uamuzi uliofanya kumpokea Yesu ni uamuzi wa pekee. Hakuna mtu anaweza kulinganisha.
Yesu anapanga kukupa uzima. Dunia inapanga kukunyonga, lakini Yesu anapanga kukupa uzima. Dunia inapanga kukuangamiza, lakini Yesu anapanga kukuokoa. Tumkimbilie Yesu Kristo. Yeye peke yake anajibu, yeye peke yake anainua. Yesu anaweza, Yesu anaweza. Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu anakomboa, Yesu anabariki, Yesu anasamehe. Kama sio Yesu, sijui tungekuwa wapi leo. Kama sio Yesu, tungesema nini leo? Kama sio Yesu, tungekimbilia wapi leo? Kama sio Yesu, wapendwa, Yesu mwana wa Mungu, yeye peke yake anaweza. Yeye anakomboa jameni. Niko hai siku ya leo kwa sababu ya Yesu Kristo. Ayayayayayayaya. Pigia Yesu makofi. Oh, funga macho yako, inua mikono, sema asante Yesu kwa kuniokoa. Kama sio wewe, sijui ningekuwa wapi. Nasikia Roho Mtakatifu anatembea, nasikia nyumba imejaa utukufu wa Bwana. Kama sio Yesu jameni, watoto tulio nao tungetoa wapi leo? Kama sio Yesu jameni, nyumba tulizo nazo sijui tungetoa wapi? Kama sio Yesu jameni, uhai tulio nayo sijui tungetoa wapi? Asante Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Biblia inasema baada ya kumweka gerezani, wakaamuka asubuhi na mapema, wakampeleka mbele ya Pilato, yeye ambaye hajatenda dhambi zozote, yeye ambaye hajamchukiza yeyote. Biblia inasema yeye ambaye hakujua dhambi alibeba dhambi zetu. Angalia mwenzako, mwambie wewe ulikuwa na dhambi nyingi sana, na Yesu akabeba hizo dhambi. Praise the Lord. Wakampelekea Pilato. Pilato akamuuliza, wewe ni mwana wa Mungu? Maana shtaka la kwanza walimshtaki kwamba anajiita mwana wa Mungu. Wewe unajua Yesu ni mwana wa nani? Yesu ni mwana wa nani? Si mwana wa Mungu aliye. Yesu akauliza Petero, akauliza wanafunzi wake, watu wanasema mimi ni nani? Watu wanasema mimi ni nani? Wanafunzi wakasema, wengine wanasema wewe ni Yohana, wengine wanasema wewe ni Elia, wanasema majina tofauti tofauti. Na Yesu akamwendea Petero, akamwambia Petero, na wewe unasema mimi ni nani? Akasema, Bwana, wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Wengine wamekufa, lakini baba yako yuko hai. Baba ya Aura alikufa, lakini baba ya Yesu yuko hai. Hiyo ndio tofauti. Baba yako labda alikufa, si kama yako ama alikufa ako wako, lakini iko siku ataondoka. Lakini Mungu milele na milele hakufi. Sitabiri wakufa, wacha waishi miaka mingi, wacha waishi miaka mingi, wacha waishi miaka mingi. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, nilikuwa mahali na nikaona kuna wazee walikuwa wanapanga kuua mzee fulani, maana huyo mzee alikuwa ameishi miaka mingi. Sasa Wabukusu imefika wakati ya kutairisha na kuita hiyo ile rika ya kutairi ya huyo mzee. Wakasema hawezi kuita hiyo rika kama ako hai. Wakapanga kumuua, maana hawezi kutairi watoto kama yeye bado yuko hai. Kumbe masomo moja inakuwa namna hiyo. Wanadamu wanaweza kukupangia, lakini huyo mzee wakati walikuwa wanapanga, maana watoto wanatairi mwezi wa 8, wakati walikuwa wanapanga Disemba na Januari, huyo mzee akakufa. Alipelekwa Kenyatta Hospital na hata najua mlisikia akakufa. Sasa tulifurahia amekufa, sasa wanaweza kuitana watoto vizuri. Na huyo tu ndio alikuwa anajua, walijua mwenye amekaa huko kijijini kweli hawajui. Nataka nikwambie katika jina la Yesu, jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki hulikimbilia na wakawa salama. Salimia mwenzako, mwambie jina La Yesu ni ngome imara, wenye haki hulikimbilia wakawa salama. Wakati ulimpelekea Pilato, maana mashtaka yalikuwa mengi, lakini shtaka la kwanza akamuuliza, je, wewe unajiita mwana wa Mungu? Yesu akamwambia umesema. Wakamkamata sasa, wakamwambia si unaona sasa. Wale wamemleta wakasema, si unaona ndio hiyo tulikwambia huyu tunajua baba yake ni Yusufu, tunajua mama yake ni Maria. Hawakujua ufunuo Bwana, hawakujua Yusufu hakumzaa Yesu Bwana, hawakujua Maria hakumzaa Yesu. Walikuwa kama bahasha, walitumika tu Yesu kuja ulimwenguni. Wacha nikwambie wapendwa, Yusufu na yeye alishangaa, maana wakati anataka kumwoa Maria, Maria ako na mimba. Wangeuliza Yusufu aseme ilikuwaje? Maria naye alishangaa wakati anataka kuolewa ako na mimba. Mambo ya miujiza wapendwa, hiyo miujiza iko kati yetu sasa, katika jina la Yesu Kristo. Wanaofikiria utafaulu, natangaza muujiza wa kiungu, muujiza wa kiungu unafaulu. Wanaofikiria utaenda mbali, natangaza muujiza wa kiungu, unaenda mbali. Wanaofikiria watoto watasoma, natangaza muujiza wa kiungu, wanasoma. Inua mikono, sema wanasoma. Mimi natangaza hata kama waelewe shuleni, wanasoma kwa lazima. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakamshika, maana amesema umesema. Akarudia tena. Haleluya. Wakati alijibu moja hiyo, Pilato hakumuuliza lingine. Wapendwa, kuna mambo mengine hauhitaji kujitetea. Biblia inasema wakati Pilato alimuuliza tena, Yesu akanyamaza. Yesu alinyamaza. Na mimi naona kiroho alikuwa anawaza watu hawa ambao amekuja kuokoa. Alikuwa anawaza Aura ataokolewa namna gani? Nikukubaliana hii watu, Aura atafaulu namna gani kwa maisha? Agnes atafaulu namna gani? Benson ataokoka namna gani? Akasema wacha ninyamaze. Yesu alinyamaza, si kwamba alikuwa mwoga, si kwamba alikuwa hawezi kuongea, si kwamba alikuwa hawezi kujitetea, lakini Biblia inasema alinyamaza. Si mambo yote unatakana kujitetea wapendwa. Wanakusengenya usijitetee, wamekuita majina usijitetee, wamekudharau usijitetee. Wewe nyamaza, kuna yule anayekutetea, kuna yule anayekutetea, kuna yule anayekupigania. Yeye ashindwe vita. Jina lake anaitwa Yesu Kristo, anaitwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wakati alikuwa anamuuliza maswali hayo, kuna jamaa anaitwa Baraba. Barabas alikuwa ni muuaji, alikuwa ni mfitini, alikuwa amewekwa gerezani kwa sababu ya makosa yake. Lakini Yesu ameshikwa, hana makosa yoyote, amewekelewa tu. Hata kama wanakuwekelea, kuna siku utashinda, kuna siku utashinda. Sioni amen, waje upande huu. Hata kama umewekelewa maneno wapendwa, kuna siku inakuja. A day is coming. A day is coming. A day is coming. Kama vile Biblia inasema jina la Yesu, katika jina hilo kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi. Siku inakuja waliokutesa watashangaa. Siku inakuja waliokudharau Anatetea ya ukweli, anatetea ya ukweli, anasimama na wewe hadi mwisho. Hata kama mambo inatokezea, wewe wacha tu itokezee, lakini kilicho na mwanzo kina mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Baraba yuko kwa jela, ameua, amefitini, ako gerezani. Huyu Yesu hana makosa, lakini Pilato akawauliza, maana ilikuwa ni desturi, lazima mtu aachiliwe, lazima mtu aachiliwe. Nataka kutangaza katika jina la Yesu, hiyo gereza ambao babu yako walikuweka, hiyo waganga walikuweka, walisema hautafaulu, hautafanikiwa, leo unaondoka, leo unaachiliwa, leo unaachiliwa. Haijalishi nani alikuweka, natangaza unaachiliwa. Ay. Na mwizi hataachiliwa, mtakatifu anaachiliwa, mtoto wa Mungu anaachiliwa, mtoto wa Mungu anaachiliwa, aliyesamehewa dhambi anaachiliwa, aliyetubu dhambi anaachiliwa. Oh, natangaza kuachiliwa kwako. Biashara yako inaachiliwa, ndoa yako inaachiliwa, elimu ya watoto wako inaachiliwa, masomo ya watoto wako inaachiliwa, shamba lako linaachiliwa, inaachiliwa, inaachiliwa. Hiyo gereza haiwezi kukushikilia tena. Ninaona baraka za mtu zinaachiliwa hapa. Baraka za mtu zinaachiliwa hapa. Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Ninanena neno la unabii. Nanena neno la unabii. Ndoa yako inaachiliwa. Ndoa yako inaachiliwa. Pesa zako zinaachiliwa. Ilifika siku hiyo, ilikuwa desturi, lazima waachilie mtu mmoja. Kulingana na Pilato akaona nataka tumwachilie Yesu. Na unajua Yesu alikuwa ametolewa gereza lingine, ameletwa sasa. Akasema tumwachilie Yesu kulingana na akili yake, tumwachilie Yesu. Lakini Wayahudi wakasema tuachilie Baraba, huyu tusimwachilie. Na nani Pilato akauliza, sasa tumfanyie nini? Maana walikuwa wanamuita mfalme wa Wayahudi, the king of the Jews. Unajua waliaccuse, anajiita mwana wa Mungu, anajiita mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wapendwa, wakakubaliana. Biblia inasema the priests, they stirred up people, walichochea watu, kamwambia msikubali Baraba afungwe huko, Yesu ndio afungwe, Baraba waachiliwe. Wakachochea. Wapendwa, hata wakichochea kwamba tufungwe, Mungu yuko na sisi. Hata wakichochea kwamba tusibarikiwe, Mungu yuko na sisi. Usione maisha yetu tunaishi haya, kesho yetu Mungu ndiye anajua. Mimi naombea katika jina la Yesu, mnabarikiwa nyote jameni. Naombea katika jina la Yesu, mnainuliwa nyote jameni. Oh, ninaombea katika jina la Yesu, mnainuliwa nyote katika jina. Mtu akutana na muujiza wake, mtu akutana na muujiza wake. Wacha watoto wako wabarikiwe. Mungu akupanguse machozi, Mungu akuondolee huzuni, Mungu akuweke furaha katika maisha yako, in the name of Jesus. Piga Yesu makofi. Biblia sema, wakasema muachilie Baraba, lakini Yesu simwachilie. Akauliza, nimfanyie nini sasa Yesu? Biblia sema wakapiga kelele wakasema msulubishe. Wapendwa, Yesu mwana wa Mungu akasulubishwa, asiyotenda dhambi zozote, kwa ajili ya wewe na mimi. Biblia inasema akasema, basi kama mnataka nimwachilie Baraba, yeye ni mtenda dhambi, yeye ni mfitini, yeye ni muuaji, Achilie huyo na mimi nimuweke ndani huyu ambaye hajatenda dhambi, tumsulubishe huyu